ODM. Haya, hawa vijana hapo mtanyamaza nyinyi. Lazima kuwe na adabu kidogo mbele ya baba. ODM. Tuko tayari? Mimi ni Simba Arati, Deputy Party Leader wa chama chetu cha ODM na gavana wa Kisii. Mtanikubalia nitaongea mambo mawili peke yake kwa sababu ya wakati. Nizungumze. Mnikubalie kwanza niseme hivi. Unajua ukweli usemwe. Gavana wa Kwale, wewe umesema useme usiseme. Mimi wacha niseme. Niseme ama niseme? Niseme. Imekuwa. Haya. Nataka niseme hivi. Sisi kama chama cha ODM hatuko kwa serikali yoyote. Ile tumefanya ni kwamba wale ndugu zetu ambao ni watano tulipeana katika serikali ya Kenya Kwanza kusaidia serikali ile kuwa hai. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anadhania kwamba sisi kwa sababu baba anaenda AU tumehama ODM, hapana. ODM imesimama imara. Na nataka niseme kwa sababu kuna wale kutoka Kwale na Lamu. Lamu wameongea hapo, wamesema kwamba kule ni kama wajane. Ndugu zetu, dada zetu wa kaunti zote za Pwani. Mimi kando kuwa Mkisii, kwetu ni Tana River. Deputy wa gavana wa Tana River alinipiga viboko nyingi kule Irimani Primary School. Kwa hivyo mkiwa hapa, jua kwamba Pwani ni kwetu. Tutahakikisha chama kiko imara katika Pwani. Na kawaida wakati mwingine unajua meno kwa ulimi wakati mwingine zinaumana. Isiwe shida kubwa. Kule Kilifi tulikuwa na meno imeumana na ulimi, tumesuluhisha lile swala. Gavana yuko hapa, speaker yuko hapa, MCA wako hapa. Mambo ya Kilifi tulimaliza juzi, na naomba kwamba tuendelee kushirikiana ndiposa Kilifi yetu isimame vile ilivyokuwa. Kitu cha pili, mimi nataka niseme kama deputy party leader, unajua kumekuwa na ukora ukora kidogo katika chama chetu. Si mnajua hivyo? Kuna watapeli, lakini sisi kwa sababu baba yuko hapa. Baba, we want to assure you as you are going, we will instill discipline. That one you can be sure. Kwa hivyo kuna wale ambao mnadhania kwamba sisi tutahakikisha kwamba adabu ya chama imesimama. Mnakumbuka kule South Africa, rais wa anaitwa Zuma, chama yenyewe ndiyo ilimuondoa. Sisi tunasema kwamba kama chama kikubwa East and Central Africa lazima kukuwe na nidhamu ya hali ya juu. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, jua kwamba chama kiko imara. Huyu profesa umeulizwa ako na degree ngapi? Mimi nikiwa mdogo, unajua hizi ndevu zake nilikuwa nazipenda sana, lakini Mungu akaninyima ndevu. Nilikuwa nataka nikuwe na degree 7 kama yeye nikiwa mdogo. Profesa, tena wewe umekuja kushikilia baba. Ukiwa umeshikilia, tutajifundisha nyuma yako, tuhakikishe kwamba chama kiko imara. Mwisho, unajua umesema Sifuna ako na nyumba hapa, sijui hako Mtwapa ama iko wapi? Ni Kwale? Si Mtwapa? Wewe SG. Kwa hiyo sasa wewe hakikisha pia sisi tuko na manyumba huko. Ndugu zangu, dada zangu, mimi ni mwaminifu katika chama. Kule Taita Taveta kumesemekana kuna swala, tutahakikisha kwamba mimi na wenzangu hapa tumekuja, tumezulisha.
Kwale, ndugu zangu, dada yangu yule ambaye tulikuwa naye bungeni, tutakuja Kwale. Wewe seneta, lazima tuhakikishe kwamba Kwale iko timamu. Lamu vile vile, Tana River, Kilifi tumemalizana, Pwani, Mombasa iko sawa, hamna shida. Tutahakikisha kwamba chama imesimama. Wacha niwaulize, nikirudi kule Kisii nipeleke salamu ama nisipeleke? Nipeleke za Pwani, si ndio? Nipeleke pia Nairobi. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Huyo tulikuwa bungeni bwana naye.
Asante sana Governor Arati. Wacha sasa nimwalike Deputy Party Leader kutoka Magharibi.